Waliandikie bunge la katiba, waliandikie barua bunge la katiba kabla ya wiki moja, kabla ya kurudi bungeni, Rais wa Jamhuri ya Muungano atoe kauli in public kwamba UKAWA warudi bungeni na wajadili rasimu ya Warioba. Nje hapo maandamano nchi nzima Tanzania. La pili ambalo ni muhimu sana, jamani nye, hii ni Tanzania, yaonyesha wazi kama rais ni mmoja tu. Lakini kama kweli na sisi Zanzibar tuna rais na tunalalamika katika swala hili siku zote hizi nchi, nimetoa wazo langu awali, ingelikuwa Mzee Karume yupo, Bwana Ali Abdallah alituambia walipokuja wale magavana kule Tanganyika, Mzee Karume alisema kwamba ndege zote zisiruke, na naam, hazikuruka. Kwa hivyo tunahitaji tupate kiongozi mwenye kuwatetea Wazanzibari na katiba yao na nchi yao. Asante.
Haya, tunakuja huko sasa hivi. Edi, jina lako, dakika 3.
Mimi naitwa Mohamed Mugheri, na kwa ruksa yako mwenyekiti, mzee wangu mzee Ali mimi nampenda sana, wacha nimjibu kitu kimoja niweke sawa rekodi. Katiba uliosema walinong'onezana Maalim Seif na Rais Karume Ikulu. Serikali ya Zanzibar wakati ule haikuwa ni serikali tulionayo leo. Baraza la Mapinduzi mlikuwa nyinyi tu na wewe ulikuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo ni katiba iliyotungwa na Baraza la Mapinduzi la serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawakuwemo kafu hata mmoja katika Baraza la Mapinduzi lile, na tulikuwa na majority ya Chama cha Mapinduzi wakati ule, na mimi nikiwemo hapa kwenye mjengo mdogo huu. Hiyo nafikiri tumeweka sawa. La pili, na kura maoni ikapata 100 kwa 100 wote, hata wale wanaotukana leo waliipigia kura katiba ile. Wewe ulikataa mapema na kazi ukaanguka. Hapana, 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 ni sifa, ni sifa. Unaposimamia jambo fulani ukawa unalisimamia kwa msimamo mzuri sana. Mimi nasimamia serikali zilivyo, na nilivyoona kuchagua baina ya chama na kuchagua baina ya nchi, nimechagua nchi. Kwa hiyo na shehe, mfumo wa serikali ule haukumruhusu, ukasoma Urusi bwana, kapinga ile kaenda nayo unayotaka bwana. Hiyo ni sifa bwana, mtu mwenye msimamo ni sifa. Nimemaliza huko, twende kwenye UKAWA na tutajikwamua vipi? Mwenyekiti, si UKAWA watakaoweza kujikwamua. Kwanza kila mwenye akili yake timamu anajua kwamba kila tukikwama Rais Kikwete anafurahi. Kwa nini anafurahi? He will not lose face kwamba hii serikali ianguke au hii katiba iende vile anavyotaka iende on his legacy. Haitaki hiyo. Angekuwa anaitaka ajenge sanamu moja zuri wa Zanzibari tumsifu na wengineo, angefanya kama alivyofanya Dr. Karume, angetafuna jongoo mdomoni akaikubali ile katiba ipite. Kenda pale kakuadhirini nyinyi nyote, kakutoleni maneno makali makali, katutisha sisi na majeshi, kwa sababu kamekishua kwamba ile haitopita, haitopita. Kwa hiyo si UKAWA au UKAWA ataende kesho kutwa watapokea posho watarudi hapa. Tutakaa nao tena sikukuu. Nendeni kwa Dr. Kikwete mumuulize tufanye nini tupite. Lakini kama hamkwenda kwa Dr. Kikwete akataka kweli kweli na serikali yake, wewe unafikiri wangethubutu kina Lukuvi na wengineo na wengineo kutudharau namna ile, kuzungumza Wazanzibari as if we are nobodies? Wasingefanya vile. Lakini wanaye rais ambaye hana matatizo. Rais Karume alimkata kichwa huyo kabisa kabisa, ndio kwa msimamo wake, kwa sababu hawezi kumwacha kiongozi ambaye yeye ana msimamo huu, kiongozi anakwenda kontra naye. Leo wapo hapa, Mzee Ali anajua, wanasimama hapa, makamu wa pili wa rais anamzungumza profesa pale kwenye nywele zake za nailoni, anazungumza mimi kwa kichwa cha yai, mmoja Mwarabu mmoja Muhindi, makamu wa rais wa hapa. Mbona hakumsema? Mzee Ali hamsemi chama chake kile, lakini amemsema Maalim Seif, anasema kumbe muungano huu basi, of course muungano huu basi, wazazi, muungano huu basi, muungano huu ni basi. Mimi nasema muungano huu basi vile vile, kwa sababu tunataka muungano. Hatutaki muungano ambapo unaweza kusimama ukamtukana Mwarabu, umezana Waarabu, mkuna zini, tunakaa jirani toka tumezaliwa. Hatuwezi kuwa namna hiyo, wala hatuwezi kukubali hata siku moja akasimama pale makamu wa pili wa rais akatukana Wahindi.
Haya, Edi. Mheshimiwa Edi.
Asante sana. Mimi nishamaliza bwana.
Haya, usimse jamani.
Haya, Edi, haya ndio mambo yanayotokea kule bungeni kule. Tunashambuliana wenyewe kwa wenyewe. Si vizuri jamani. Edi, with all due respect. Haya.
Kwa jina naitwa Shogaib Yusuf Abdi, na mimi kwa kweli naomba niungane na waongeaji wengi ambao wameongea, kwa sababu huwezi kumdharau mtu kuhusu anachokiongea. Madhali kaongea maoni yake lazima uyaheshimu, na hapa tunapokwenda kwamba you must respect each other. Bila kuheshimiana hatuwezi kufika, lakini lazima tuheshimiane kwenye ukweli. Hawezi mtu kuongea unafiki wewe ukamkubali, na ndio maana tunasema kwamba bila ya makubaliano baina ya serikali na wananchi, kwa sababu wananchi wanataka serikali tatu, CCM inataka serikali mbili, hatuwezi kufika, kwa sababu rasimu ama katiba inayojengwa ni rasimu ya wananchi wa Tanzania, taifa la leo linalokuja, ambalo hawa wazee wetu kwa hawapo tena. Hatuwezi tukatengenezewa rasimu na CCM, tunataka tutengenezewe rasimu ya wananchi. Sasa tufanye nini? Hii katiba ya Jamhuri ya Muungano iliyopo 1977 inaonyesha kwamba hii ni rasimu ya Tanganyika, si ya Tanzania, kila kitu. Sasa ni muungano gani? Sawa eh? Kwa hiyo cha msingi jamani, sasa hivi lazima tuondokane na ujinga, chuki, ubinafsi, twende kwenye ukweli, tujenge taifa ambalo litatutetea Wazanzibari, Watanganyika, tutambulike dunia mzima. Wasomi sisi tunaosoma tunakosa nafasi kwa sababu muungano huu. Watoto wa Kizanzibari wanadhalilika kwa sababu muungano huu. Hatukatai muungano, lakini muungano wenye haki, usawa, utakaoleta mafanikio kwenye pande zote mbili za muungano. Nothing else. Kwa hiyo tusidharau Ukawa. Juzi mimi nilihudhuria katika vikao vya ndani, nilisema kwamba siwezi nikaondoka nyumbani na kumuoa Fatma Bakari. Nikafika ninapokwenda kuoa kule nikaambiwa humuoi Fatma Bakari kwa sababu huyu ni mchanga, muoe mpevu yule ndugu yake, siwezi. Nitamuoa yule ambaye nilimkusudia nimuoe. Na ndio maana Ukawa walipotoka huko wanakotoka wanakwenda kujadili rasimu ya Mheshimiwa Jaji Warioba ambayo imesainiwa na Rais Jakaya Mrisho Kikwete Dar es Salaam tarehe 22 Januari 2014. Utailetaje rasimu ya CCM pale jadiliwe? Lazima walk out. Thank you.
Haya, asante sana. Joy. Joy, jina lako kwa urefu.
Kwa jina la Kitani. Mimi sina maneno mengi isipokuwa hivi, kwanza namuunga Enzi Talib aliyosema na nataka kuthibitisha hilo. Solution ni moja tu, Baraza la Wawakilishi lipeleke motion pale irejeshe sovereignty ya Zanzibar. Basi ya kwanza, Baraza la Wawakilishi lirejeshe sovereignty ya Zanzibar, iwe national sovereignty Zanzibar, iwe na sovereignty yake kama zamani. Lakini sasa hivi inaonekana Baraza la Wawakilishi ni dhaifu sana, kama hawezi kutaka kujadili hilo. Tukirejesha sovereignty yetu ndio tutaweza kufanya yale yote ambayo Enzi alizungumza hapa. Hatuwezi kukaa na mtu yote sisi kama turejesha sovereignty. Basi ni hilo tu, hakuna solution.
Haya, asante. Haya, Abbas. Dakika 3.
Jina langu ni Abbas Juma Muhunzi. Mimi mwenyekiti nasema kwamba ingawa unapendekeza tujikwamue vipi, lakini kama hatujajua tatizo letu hatujikwamui. Maanake problem ambayo itapata definition ya uhakika, basi hiyo ndio itakayotusaidia tupendekeze namna ya kujikwamua. Nasema tunawalaumu sana wenzetu wa Tanganyika na wanapaswa kulaumiwa, lakini na sisi tunapaswa tujilaumu wenyewe. Wazanzibari tuna unafiki. Wazanzibari tunachukuliwa sana na maslahi. Maanake amesema baadhi yao tuseme tunachukuliwa sana na maslahi. Tulipokuwa tunazungumzia suala hili la namna ya Zanzibar kujipatia uwezo wake wa kujikwamua kiuchumi, hasa suala la mafuta, sote tulikuwa kitu kimoja. Leo suala hili haliwezi kutatuka hapa hadi twende kwa wenzetu, kwa sababu limo ndani ya muungano. Lakini wale ambao walikuwa mbele kabisa wanalipigania leo ndio ambao wamelikataa kabisa. Sasa ndio nikasema yawezekana ni suala la maslahi tu ndilo lililoingia, mtu anapoteza mwelekeo wake wa kuitumikia nchi yake. Sasa mimi niseme kwamba uhuru si kujadili namna ulivyokuja, iwe ni kwa mapinduzi, iwe ni kwa kura. Uhuru ni yale matendo yake na namna inavyobadilisha watu Kutoka pale ambapo walikuwa wanatawaliwa hadi pale ambapo wanajitawala. Kama una uhuru uwe umeleta kwa njia yoyote, lakini huna maamuzi, wewe huna uhuru. Sasa si swala la mapinduzi kama nchi hii imeletwa na mapinduzi au na kura. Haya ni mabishano tu ambayo hayana maana sana, lakini ni namna Zanzibar ilivyokosa njia ya kujifanyia maamuzi kuhusu jambo inalolitaka. Huwezi kuwa na uhuru wa miaka 50 leo, lakini ikawa unamtegemea mtu mwingine lile uamue atie right ndio wewe uende. Leo uhuru huu tulionao umeigeuza nchi hii kama biti cha kupewa. Biti cha kupewa, kama hajataka mtu fulani, hata uwe nazo gani yeye atasema hapana. Sasa tukitaka tukamilishe uhuru wetu, ni lazima tuhakikishe kwamba tuna uwezo wa kufanya kila maamuzi yetu. Na mimi sikubali kuambiwa kwamba sijui maana yake tukiwa tuko peke yetu hatuwezi kujiendesha. Mauritius imeweza vipi? Utalii na mua tu. Leo mpaka mwanafunzi pale anapewa mshahara. Kwa uhakika nakwambia. Leo hapa anayefanya kazi hapati kujilisha. Sasa tujikwamue vipi? Tujikwamue, tutumie busara za wazee wetu. Nakubali sana na hii version aliyoitoa kaka yangu Enzi. Ni nzuri, lakini na mimi natoa nyingine, siipingi hii. Watoke wazee 20 kule Pemba, watoke wazee 20 hapa Unguja. 40 ni namba inayokwamua jambo lolote lile. Wakae hapa, wende wakazungumze na rais wetu. Namna atakavyopatikana watu hao ni suala. Mimi na mzee Alhamisi tutashirikiana. Manake watakuja Alhamisi watupu kule, hapa kwa muki kitu. Lakini Alhamisi na Juma Hamisi na Abbas Hamisi patakuamuka. Mimi nimezungumzia hiyo kifalsafa kwa sababu katika mchakato huu wote tunazungumza sisi wanasiasa na vijana, lakini busara ya wazee wetu hatujaitumia hata kidogo. Na tusiogope kuitwa Waislamu au mashehe ndio wazee ambao wanaweza wakatufikisha pale pazuri. Tuwatumie. Anayekwenda akakaa huko katika kanisa, mtu akikaa kanisani akiutukana Uislamu ndio kazi yake. Lakini nchi hii haiwezi kurudi nyuma kwa sababu 95% ni Waislamu, tukarudi nyuma kwa sababu ya maneno ya kafiri mmoja. Hatukubali hivyo.
Basi hiyo neno ya kafiri moja kwa kweli si lugha nzuri. Nasema si lugha nzuri. Sisi wastaarabu. Sisi wastaarabu. Nyuma kule mwisho.
Kufurahi sana nikutana na wasomi kama nyinyi, kwa sababu kichwa changu kinapata kufunguka. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba wazo langu linakuja kwamba unasema tunazungumza kwamba kwa nini tutaokoka au vipi tufanye kutoka katika jinamizi hili. Pointi ni muundo gani wa katiba hiyo inayotafutwa. Lakini mara nyingi nakuwa najiuliza hata kwa mzee huku, mzee wangu huyo anasema kwamba Wazanzibari tumekuwa hatuna umoja. Lakini mimi nakuwa najiuliza hivi kweli inakuwa si hatuna umoja? Nadhani kwamba wajilaumu wazee au sisi vijana wa leo hamna cha kutuambia. Mulifanya makosa. Na mtu akifanya kosa lazima akubali kosa. Sasa unaposema kwamba hatuna umoja, automatic kuna watu hawana umoja. So Wazanzibari wote kwamba hawana umoja. Hichi kitu mimi nakataa. Kwa sababu atoke mtu mmoja tu, mfano kama Mzee Hassan Nassor Moyo aseme kwamba nawataka Wazanzibari wote kesho nione darajani, hakuna hata mmoja atakayepinga hapa. Hakuna. Lakini ni wazee kama alivyosema Mzee Abbas Muhunzi, ni wazee ndio mnaotupeleka sisi mzobe mzobe. Wakati huo mkitupeleka, sasa hivi hamtupeleki tena. Jilaumuni nyinyi wazee, sio sisi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti anasema kwamba tutafanya nini mpaka tuweze kutoka katika hatua hii. Sasa hili swali nataka nikuulize wewe mwenyekiti, tutafanya nini? Kwa sababu Abbas Muhunzi, Mheshimiwa Samani wakata jina, sasa unajua tena, anasema kwamba wakutane wazee wachukuliwe labda pengine kutoka 20 Pemba, wengine 20 huku Unguja. Sawa, tumefahamiana, sawa. Lakini nyinyi kama wasomi, Hivi inakuwaje muje mtuite katika makongamano kama hivi, mnatuambia kila siku? Tujalie mfano kama leo, ni watu wangapi ambao wamebase katika pointi mlioiweka ukutani? Kila anayekuja anatoa malalamiko. It means ni kwamba sisi kama nyinyi wasomi mtakachotuambia chochote inakuwa tunakubaliana na nyinyi. Ikishakuwa lina maslahi na Zanzibar tunakubaliana na nyinyi, lakini nyinyi wasomi ndio mnaotupeleka sisi ovyo. Hemu kaeni mpange, halafu sisi mtuambie tu, hatujui chochote sisi kinachoendelea hapa. Lakini kama wewe mwenyekiti, nataka wewe swali unijibu, tutatoka vipi katika jinamizi hili? Ni hilo tu.
Haya, nimekusikia. Unajua tumefanya mdahalo huu ili kupata mawazo yenu. Ukiona hivyo sisi meza kubwa tumekwama, na ndio maana tuko hapa, tunataka maoni yenu. Tutajikwamua vipi? Usiniachie mie, mimi ningekuwa ninajibu wallahi tusingetisha mdahalo huu. Haya, tunakwenda huku sasa.
Yangu naitwa Yusuf Sheha, ni mkazi wa Mtoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la kwanza nashukuru kwa shukurani ya pekee yake kwa elimu aliyoitoa kaka yetu Mheshimiwa Enzi Talib. Kwa kweli leo kauteka mdahalo wetu wa Zanzibari, na aliozungumza ni ukweli usiopingika. Vipi tutoke? Nilikuwa nafuatilia midahalo mbalimbali kama kijana, kama Mzanzibari. Kuna mdahalo ulifanyika Ubungo Plaza, kakaangu Awazi alikuwa yupo na mzee wangu Profesa Baregu alikuwa yupo. Nilichukua neno moja tu, alisema yote tuliyokuwa tunayafanya tukiwa kwenye tume yetu ya mabadiliko ya katiba, yeye alikuwa anapewa habari na alikuwa anayaunga mkono. Eti za endi ya stori yetu hii ya mabadiliko, yeye aliweka saini yake kama rais wa jamhuri, rais wa Watanzania. Kilichotokea ni kipi? Ni wale wasaliti. Mimi nasema kumtisha, alitishika kwa sera za chama chake, akaona moja kwa moja kama rais ni amiri jeshi mkuu, basi mimi nasema hili kuwagoroga Wazanzibari ama Watanzania. Tunatokaje, Mheshimiwa Mwenyekiti? Ni suala la Rais Jakaya Kikwete, si Wazanzibari. Yeye ndio mwenye mamlaka ya kulitoa hili, hakuna mtu mwingine. Wazanzibari tukae tuelewane, wakati matayarisho haya ya mchakato huu hayakuwalenga wananchi ambao ndio wenye jambo lao, yalilengwa kivyama. Mimi unavyoniona Mheshimiwa Mwenyekiti ni diverse, lakini ukenda ukimtaka katika wale watu maalumu walioteuliwa kuingia katika bunge la katiba, kwa kweli inasikitisha sana. Kuna watu wamechomekwa kule hata kuogelea hawajui. Hii si haki. Nafasi zile zilikuwa zetu. Mheshimiwa, tunatoka vipi? Ni suala la kukubali Jakaya Mrisho Kikwete ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakuna suluhu nyingine. CCM atabakia kuwa na msimamo wake wa CCM. Wamelipanga tokea tunafanya maoni ya wananchi mmoja mmoja. Nakupa ushahidi. Mheshimiwa Awazi alikuwa ni msimamizi wa baraza la katiba la wilaya, mimi nilikuwa ni mjumbe. Mwisho wa mjadala wetu nilimwendea binafsi nikamwambia, mheshimiwa, tumeambiwa kwamba tume inakuja kuchukua hoja, lakini mbona kila CCM anayekuja hapa anasema serikali mbili, muumini wa serikali mbili, vipi? Kwa kweli sikupata jibu sahihi, lakini ni kwamba ule ni mpango maalumu kwamba sasa Watanzania tujadili rasimu ya CCM. Sisi Wazanzibari tunasema tatu bila tatu hatwendi. Asante.
Jina lako?
Kwanza alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na nampongeza Mheshimiwa Bwana Hassan Nasoro Moyo, Mungu amweke. Alafu yake nazungumza kwamba Kikwete, jina langu Ali Hamadi Ali. Alafu Mheshimiwa Rais Kikwete, hili bunge aliliharibu kwa makusudi, kwa sababu ilikuwa Mheshimiwa Kikwete ende mwanzo akafungue bunge la katiba, alafu ikasomwe rasmu ya katiba na Mheshimiwa nani Warioba. Lakini unaona leo mapinduzi daima. Kwa hivyo tufanye nini? Na tushangia kwa toni, maana kinshati ya saini. Akaambwa mheshimiwa, lakini simtaja alimwambia mheshimiwa usende, mwachende huyu wewe ukakoroge. Kwa bahati nzuri, kama tulisikiliza bunge mulie wakati ule anaingia Mheshimiwa Kikwete, ukawa walipiga zogo kwamba sio rasmi ilivyozungumzwa. Lakini hata hivyo rais ni rais, wakanyamazwa kimya, alafu yule nani akalifungua yeye, nani akanyamaza kimya yule nani Warioba, alafu akaja akafungua Mheshimiwa Kikwete akalikoroga mpaka leo. Na ikiwa mheshimiwa, ikiwa Warioba nani yule Mheshimiwa Kikwete hajenda kutaka radhi, basi ukawa wasende. Mheshimiwa anazungumza hayo. Iwapo kwa Kikwete hajenda akataka radhi, akasema sasa nendeni mkazungumze habari ya rasimu, kwa sababu hii imeandikwa serikali nini, imeandikwa serikali tatu. Kwa nini wakenda CCM wakajadili serikali mbili? Iko wapi humu? Niangalie
Haya, tufanye nini tujikwamue?
sasa mheshimiwa, la kujikwamua kwanza, Wazanzibari, mheshimiwa, muandike maombi yetu tutakayo kuwa tuwe na serikali yetu yenye mamlaka kamili, rais atambulikane hapa mpaka Jumuiya ya Madola.
Haya, asante sana. Asante sana.
Asante.
Asante.
Asante yote mheshimiwa, hii ni uchungu wa nchi. Mena watoto 6 na washasomesha darasa form 6 na wengine washarudi chuo kikuu, kazi hawana.
Haya. Haya. Asante. Haya, nyuma pale. Yule jamaa.
Mimi nilikuwa na mlaumu zaidi Mheshimiwa Moyo wakati walipokwenda kwa Mwalimu Nyerere kutaka hayo mambo matano, ilikuwa pale pale wakati tu kwamba leo moja ijulikane, na ingekuwa tangu siku hiyo ishajulikana, tuweke au tugawe, ingekuwa limeshajulikana. Lakini tumeshakaa kwa muda mrefu, miaka 50 sasa, yametulazimu mambo mengi sasa yameingia katika huo muungano uliokuwa katika Article of Union mambo 11. Sasa hivi yapo karibu mambo 22 na kuendelea mpaka 36 kwa wanasheria. Sasa pa kujitanzua ni tatizo kubwa sana, kwa sababu hata wazee wetu kina mzee Alhamisi hapo ndio unaona kwa sababu wameshachukua muda mrefu na wanaona haya ni mambo ya kawaida. Kwa wenzetu wa Tanganyika, ukikaa na mke miezi mitatu, mwanamke tu ukaa na miezi mitatu, basi ashakuwa mkeo. Mambo ya kisiasa ndio maana mkimuona watu wako mbali sana kwa mambo yao ya kisiasa. Twendeni katika mambo ya kisheria, tuamueni serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kama kweli tunataka turejeshe heshima yetu ya Zanzibar, twende katika court tukadai kwa kisheria mambo yetu yote haya kuhusu muungano huo uliokuwa haueleweki. Lakini tukisema tunakwenda kwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, yeye ameshazungumzia kwamba tumeshakaa muda mrefu, ina maana wameshafanya kuzoea kwetu sisi. Mimi nasema Mheshimiwa Moyo, Tuundeni jopo letu la wanasheria wote wa Zanzibar kwa pamoja, twendeni The Hague, twende tukadai madai yetu, turejeshewe serikali yetu na dunia, sio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana sasa hivi wenzetu jeshi tumeliunda kwa pamoja, lakini sasa hivi mwenzetu anatuambia Mrisho Jakaya Kikwete kwamba atutuletee jeshi hapa kwa vifaru hapa tuje na tukashatuletea jeshi zamani bila sisi wenyewe kutujua. Kila chaguzi zetu tukizifanya hapa, idara zote wanachukua wanajeshi, kwa sababu ndo kashatupindua zamani. Ndio maana hatuwezi tukafanya chaguzi zilizokuwa za heshima hapa Zanzibar. Hata yule mtu mnamtaka kwamba awe rais wenu awe kama Karume, maana tunasema kwamba Al-Habib Maalim Seif Sharif Hamad ni kama Karume, na anataka maslahi ya Wazanzibari wote, sio mtu anopewa tu serikali hii. Na kitu kikubwa mzee Moyo, kwamba imechukuliwa hatua moja tu kwenu nyinyi mliopokiua chama chetu cha Afro Shirazi. Karume alikuwa akiringia Afro Shirazi, ndio maana akaa na sauti. Mlipoiondosha Afro Shirazi mkaleta Chama cha Mapinduzi, lile shimo mliojitolea wenyewe sasa ndio lilo hilo lilokupateni, na mpaka leo linatupata sote kwa pamoja.
Haya, tumekusikia, asante.
Hii cha kujikwamua ndio hayo nasema, tukae wanasheria, twende The Hague tukadai mada yetu.
Asante.
Sina zaidi.
Sawa. Haya, tuende The Hague. Inawezekana mwenye shati la bluu hapo wanne, alafu tutachukua mmoja upande huu, alafu tutakuja huko. Jamani, hebu tujitahidini kujikita kwenye mjadala. Vipi tutajikwamua? Vipi maslahi ya Zanzibar yatazingatiwa ndani ya muungano na ndani tutapokwenda kwenye katiba, bunge la katiba.
Tutajikwamua. Assalamu alaikum waungwana tulikuwa humu ndani. Alo ya yote, nashukuru kupata nafasi hii kwa kuweza kuchangia kama kijana, kama mlala hoyo wa Kizanzibari. Zanzibar kwanza. Zanzibar, Zanzibar. Tunashukuru sana viongozi mliotoweka katika ukumbi huu kwa ajili ya kutupa mawazo na hizi ndo nasaha mzuri ambazo mtakuwa mtupatie sisi vijana, kwa sababu vijana ndo taifa la kesho na vijana ndo wasimamizi wa mambo yetu Kizanzibari kwa ajili ya kesho. Insha Allah Mungu atatuwafikisha tunapokusudia. Njia ya kujikwamua kama Wazanzibari, tujijue sisi ni Wazanzibari, tushikamaneni kama Wazanzibari. Viongozi wetu mliokuweko madarakani, mtoe kauli yenu kama ni Wazanzibari. Tutaenda kufanya nini katika bunge la katiba kama Wazanzibari? Hiyo ndio main point ambayo tunataka waitoe katika vyombo vya habari. Njia nyingine napendekeza kujikwamua, tumeenda katika jopo la bunge la katiba, wale ambao tunahisi kwamba ni wasaliti wa Wazanzibari, basi muda umefika, delete, futa kabisa. Asanteni sana.
Haya, hapo umemfurahisha Edi hapo.
Naitwa Muhammad Abbas na mi naenda moja kwa moja bila kupoteza muda. Nini tufanye kujikwamua? Tarehe 5 mwezi wa ujao Bunge la Katiba linakutana tena. Tunatakiwa tuangalie nini tufanye kuliko kuona zile kero za muungano. Kwa hiyo mimi nina option tatu moja kwa moja. Option ya kwanza ni ya kuonesha uharamu wa muungano uliopo. Wazanzibari twende na ajenda ifuatayo. Miaka 50 serikali ya Tanganyika imevaa koti la muungano. Sasa kwa miaka 50 ijayo serikali ya Zanzibar pia iwe serikali ya muungano kama miaka 50 iliyopita. Tulisamee sana. Kama wao wataridhia Zanzibar, serikali ya Zanzibar kuwa pia kwa sasa ndio serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi mfumo huu ni halali. Kama hawakuridhia hivyo, basi wanathibitisha kwamba mfumo huu si halali. Kwa hiyo waridhie hilo kama ambavyo sisi miaka 50 tumeridhia. Hiyo option ya kwanza. Option ya pili, tuende na azimio la kujitoa kwanza katika muungano huu. Wawakilishi wetu ambao wanaingia kwenye bunge la katiba waende na ajenda ya kujitoa kwenye muungano kama Zanzibar kwanza kabla ya kujadili mfumo wa muungano. Kisha tukijitoa tukiwa na sovereignty, tutapiga tena kura ya maoni baadaye ya kutaka kuingia kwenye muungano na mfumo gani wa muungano tuingie kama Wazanzibari.
Kama ambavyo tuliingia, basi tujitoe kwanza. Option ya tatu ni ya kujadili rasimu ya serikali tatu. Asanteni.
Asante sana. Haya, tuna mtu mmoja wa mwisho huku. Mwisho pale. Haraka.
Mheshimiwa, sina budi mimi kupongeza kwanza kongamano hili. Nitakuja moja kwa moja kuhusu habari ya Mheshimiwa Ali Saleh pale alishauri kwamba ili kurejea katika bunge,
Jina lako wewe.
naitwa Juma Othman Elishirazi. Kurejea katika bunge ni kukaa pamoja ili kupata mustakabali wa pamoja, halafu kwenda kule na hoja moja. Mheshimiwa, kabla ya kwenda kule, nikirudi nyuma, kuna Mheshimiwa mwakilishi alishauri katika baraza la wawakilishi kwamba okay, tunakwenda katika bunge la katiba, tunaondoka na hoja gani? Na kwa bahati hoja hii ilimfikia mheshimiwa ambaye ni makamu wa pili wa rais, lakini hoja yake ikawa haikujibiwa. Ninachozungumzia kwamba hapa kuna unafiki ambao umetujenga katika hisia ya Wazanzibari, na ili uwatawale kwanza uwagawe, na hichi ndio alichotumia CCM kuwagawa watu kwanza, halafu ndo anatutawala. Sasa hoja ya msingi maana yake tunakwenda nayo pale, sisi hata tukirudi tena au hoja ya Mheshimiwa Ali Saleh, kama tukae tuwaconvince wenzetu ili tuondoke na hoja pamoja, nasema hili bado litakuwa lina utata mkubwa na sifikiri kama atafanikiwa, kwa sababu pale tayari kuna kidaka tonge tunaoita wale ambao wamekamata fupa wanakula. Kwa hiyo kwa convince kurudi katika system ya kuijenga Zanzibar ambao ni mpya na kupata mamlaka yake ambao ni mapya, nafikiria hili suala ambalo linaweza kuwa gumu sana na hatuwezi kufanikiwa. Waheshimiwa, nafikiria katika hoja ambayo imechangiwa na baadhi na mimi naweza nikaigongea misumari vile vile, ni hoja ya kuwashawishi viongozi wetu wakuu wakakaa mahala pamoja na wakaleta mustakabali mmoja. Ingawa anaonekana Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni dhaifu kidogo naweza kusema kuhusu maamuzi ya kwa Zanzibari waondoke na hoja moja, lakini bado tusikate tamaa, tuandae timu ambayo itakuwa ni imara kama alivyoshawishi Mheshimiwa Muhunzi pale, ambayo iende kule ijaribu kutupa karata yake ya mwisho. Imeshindikana hilo waheshimiwa, ni kuleta azimio la pamoja, ni kuandamana, ni kupinga kitu hichi kabisa kabisa. Zanzibar iwe na mamlaka kamili, ni kuleta maandamano ya pamoja tu Tanzania nzima. Hilo nafikiria ni hoja ambayo tunaweza tukafikia mahala ambao tukapata mustakabali, lakini kutegemea waheshimiwa kama kae pamoja wale warudi kule, hatuwezi tukafanikiwa. Asante mheshimiwa.
Haya, asante sana. Sasa hivi nafikiri tutamaliza. Nitawapa wale wazee wale hawajawahi kuzungumza. Awadhi pale yuko. Awadhi, tunaitaka perspective yako japo dakika 2. Hebu zungumza. Najua hutaki lakini
Mengi yamezungumzwa, lakini hivi sasa pale tulipofikia ni nini, ni upi mlango wa kutokea kwa maana ya kupata suluhu ya ule mkwamo uliopo? Mimi nadhani fikra ziko nyingi, lakini fikra ya msingi kwa maoni yangu ni kwamba pande zinazovutana hazina budi kukutanishwa. Na mimi kwa ninavyozisikiliza pande hizi, pamoja na kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiye ambaye alikwamisha mchakato huu kutokana na jinsi alivyofungua lile bunge, kwamba maoni mengi ni kwamba yeye hakwenda kuzindua, bali alikwenda kama kuanza kujadili, kukosoa rasimu. Wakati ile haikuwa jukumu. Sheria inasema watakaojadili rasimu ni wajumbe wa bunge maalum tu, sio nje ya hapo. Yeye hakuwa na mamlaka ya kisheria kujadili, kuchambua rasimu, kuitolea maoni. Alikuwa na mamlaka ya kuzindua bunge na kutoa maelekezo bunge lile liende kwa utaratibu gani. Lakini kasoro ilishatokea. Tunavyowasikiliza pande hizi wengi, bado pamoja na kwamba kasoro imetokea mikononi mwake, bado wanaamini kwamba suluhu iko mikononi mwake. Bado wana imani na Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba anaweza akaukwamua mchakato huu. Na tukumbuke mchakato huu aliuanzisha rais mwenyewe. Na wengine wanasema chama chake hakikuwa na ilani hiyo, hakikuwa na hoja hiyo, lakini wanasahau kwamba yeye pale hasimami kama mwenyekiti wa chama hicho. Mwenyekiti wa chama hicho kilimpa tiketi ya kugombania nafasi ile. Alipoipata nafasi ile, amepewa mamlaka ya kikatiba ambayo yana majukumu matatu. Yana majukumu kwanza kwamba ni mkuu wa nchi, ambapo hapa yeye ni mkuu wa wananchi wote. Ana jukumu la pili ni rais wa serikali, kwamba ni kiongozi wa serikali anayoiongoza. La tatu kikatiba ni amiri jeshi mkuu, kwamba yeye ndio mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo alitumia mamlaka yake kama mkuu wa nchi bila kujali chama chake kina sera hiyo hakina, vyama vya upinzani vinasemaje, lakini akasimamia matakwa ya wananchi wote kuleta mchakato wa katiba. Na alijijengea imani kwa sababu tukumbuke mchakato huu ulikumbana na vishindo vikubwa takriban viwili, lakini wale waliopingana wote walirudi kwake na yeye akatoa mwelekeo na wakamkubali. Alitoa mwelekeo kwa sababu ile trust, ile imani ya wote alikuwa nayo. Wengine walikuwa wananiambia kuna watu hawa ma-expert wa mambo ya negotiation hizi, mambo ya mijadala, kukubaliana. Wanasema siku hizi katika siasa za Tanzania imetokea dimension mpya kwamba mwenye mamlaka anaweza akanyakua kitu chako chap, baada ya kukinyakua chote bila uhalali wowote, halafu akakwambia sasa tuende kwenye mazungumzo ili tujadiliane kuhusu hichi kitu chako. Mtajadiliana, wewe utasema ah, kwa nini? Kama sikujadiliana naye, naye ana nguvu, nimeshakosa chote, bora nijadiliane. Kwa vile anakubali kunipa nusu na robo, hata robo akichukua basi nimebaki na nusu na robo. Sasa huu ni utaratibu mbovu kweli kweli tunaoanzisha. Na wanatoa mifano kwamba mwanzo mchakato huu ulipokwama ilibadilishwa sheria kule, ile sheria ya mchakato wa katiba ilipobadilishwa, ilibadilishwa mambo mengi. Kwanza katiba haipiti ile ipate 2/3 majority, ile ikaondoshwa, 2/3 ya Zanzibar, 2/3 ya Tanganyika, ikaambiwa hapana, sheria imebadilishwa, sasa ni simple majority. Halafu wajumbe wale wa bunge maalum ikabadilishwa kifungu kile, tume ikaondoshwa kwenye yale mabadiliko, wapinzani wakasusia wakatoka. Kumbe wanasema waliokuwa na madaraka walikuwa haja yao ni kitu kimoja tu, tume itoke kwenye mchakato baada ya kuwasilisha rasimu. Sasa walipokwenda kwenye negotiation wanasema ah, okay, basi ile 2/3 tunarudisha, kila upande irudi tena, wabunge, wajumbe wa bunge tutaongeza hii, tutafanya, lakini hili moja hili tuachieni. Kwa hivyo ni technique, na hivi sasa wanasema kule wamesha ondoa hii. Sasa wanasema ili warudi tena wataleta masharti ambayo yale masharti yatakufanya japo uondoke na nusu ya jambo au robo. Kuna kijana hapa alizungumza, naona ametoka, anasema kweli tuwe na dialogue maisha yote na tuwe na mazungumzo na maridhiano, lakini maridhiano yaliyoko katika misingi ya sheria, misingi ya haki. Sio tunaridhiana tu kwa sababu huyu saizi tunafarikiana. Tutizame sheria na haki inataka nini, na huo ndio msingi wa maridhiano na yale maafikiano. Kwa hivyo mimi nadhani mpaka tulipofika katika zile sehemu mbili ambazo mchakato ulikwama, hawa pande zinazovutana walikuwa na imani na rais. Na tukubaliane, hata hivi sasa ukisikiliza hata hao Ukawa wanasema pamoja na kuwa rais aliukosea mchakato pale, lakini bado wanaamini kwamba yeye ndio anayeweza kuunasua. Kwa hivyo mimi nadhani kukwamuka pale bado rais achukue tena roli yake kama mkuu wa nchi. Alivyoleta mchakato wa katiba, chama chake hakikuwa na sera hii wala hakikuwa kimependekeza hilo, lakini alikaa kama mkuu wa nchi, na hivi sasa arudi tena katika sura yake ya mkuu wa nchi aunasue mchakato huu. Vinginevyo hofu ya wetu sisi wengineo ni kwamba mchakato umekuja wakati mbaya kidogo. 2014 inamaliza, tumebakia na chini ya mwaka mmoja hapa kuanza harakati za uchaguzi.
Chini ya mwaka mmoja, kwa sababu uchaguzi unakuja Oktoba, lakini kuna miezi mitatu kampeni, kuna miezi miwili nyuma kupitisha wagombea, kuna mwezi miwili nyuma vyama sijui. Kwa hivyo tayari baada ya miezi 6 tunaingia kwenye zoezi kubwa la uchaguzi. Kama tunaingia kwenye zoezi lile, tuko na hali tete ya namna hii, hatudhani kwamba pengine yasije yakatukuta kwa wenzetu kwa mifano kama hii ambayo michakato ya katiba ilipokuja ikakumbana na uchaguzi ikatokea uvunjifu wa amani. Hivi sasa wenzetu, unajua sisi Zanzibar katika hii katiba sasa, hata ukizungumza mambo yetu yote hapa tunazungumza suala moja tu la muungano, lakini wenzetu bara yaliyobakia yote yamo humu, yaliyobakia yote yamo humu. Tume ya uchaguzi wanaitegemea, ingawaje ikija katiba ya Tanganyika ingekuja, hayo mengine ya bara pase yangekuja huko, lakini hivi sasa kuna mambo mengi wanayaangalia ya muhimu. Tume ya uchaguzi itakwendaje, mambo mengineyo mengineyo. Sasa tatizo halitokuwa Zanzibar tu, tatizo linakuwa pia na malalamiko ya kule. Kwa hivyo hapa busara, hikma ya kiongozi mkuu inatakiwa itamalaki kwenye mchakato huu ili suluhu ipatikane ambayo itaangalia haki, hadhi ya pande zote mbili. Mimi mwenyekiti nilikuwa na maoni hayo tu, asante sana.
Asante sana, asante sana. Nafikiri tumefaidika vizuri sana. Sasa nitampa nafasi Ali Saleh ku wind up kabla sijampa Mzee Moyo kutufungia kwa nasaha zake rasmi. Lazima tutakupa dakika 5 hivi.
Na saa kama ya Awadhi, dakika 2 tu hivi zinatosha. Nashukuru kwamba tumekutana na nashukuru kwamba wazo hili tumelileta kwenu na limejadiliwa. Tumepata mawazo mbalimbali ya watu mbalimbali na njia mbadala mbalimbali. As a way forward katika kusonga mbele, na taasaf kusema tuondoke hapa tuwe na timu ya watu 5 6 ambao tutaendeleza mazungumzo haya ili tuyatekeleze yale mlioyasema hapa. Tutapenda pengine mwenyekiti ataongoza zoezi hili, tupate majina 5 6 au mangapi ili tuendeleze fikra ya Bwana Enzi, fikra ya Bwana Abasi, fikra ya Bwana Mselem na fikra za wengine, tuziunganishe, tupeleke hizo salamu huko wengine. Tukiondoka bila ya kuzungumza kitu hapa, bila ya way forward, tutakuja tena siku nyingine tutasema haya tuliosema leo. Tumesema tuna siku 10 na tuna mwezi mmoja. Tumesema kuna haja ya kuwafika hawa viongozi. Kwa hivyo lazima sisi ndio wenye nchi, sisi ndio wananchi. Tuondoke hapa, tuondoka na kikundi fulani chini ya ZIRPP au chini ya chochote kile, tunakwenda kumkabili rais na uongozi. La sivyo, si kweli hatufanyi lolote. Kwa hivyo hiyo nitaachia busara za mwenyekiti wangu, lakini ningependa labda Awadhi hata waanze kutayarisha majina ya pendekezo hapa ili tupeleke tusonge mbele, la sivyo hatufanyi kitu. La mwisho kabisa anachosema mwenyekiti ni kwamba tunashukuru, na hii ndio spirit ya Wazanzibari. Tulikuambieni kwamba tulikutana kule na tukajaribu kutafuta tofauti zetu na tukazipunguza. Leo naona tofauti nyingi tumezipunguza, kumbe tunaweza kulikabili tatizo hili, lakini tusiondoke hapa bila kuwa na mkakati. Asante.
Asante sana Abubakar, dakika moja.
Mimi zangu nyingi ni shukrani tu. Unajua mara nyingi unapotayarisha kitu ukakuta waliowaomba waje wakafika ni faraja. Wale kidogo ambao wamezungumza kwa hasira, tukubali kwamba hili jambo linatuuma sote, na suluhu kubwa ni kwamba Wazanzibari tuwe wamoja.
Kuna kijana kule anasema mbona mnatuambia tu wamoja tuko wamoja? Hatupo wamoja, ndio maana tunazungumza lugha tofauti kwa kitu kizuri kimoja. Kwa hivyo nakubaliana na wenzangu ni kwamba tukae, tukubaliane, tusiliache hapa kwenye ukumbi wa SUZA, twende mbele zaidi. Mwenyezi Mungu tumuombe atusaidie.
Asante sana. Sasa hivi nitampa nafasi Mheshimiwa Moyo azungumze mawili. Nitafunga mimi, lakini wewe utatoa nasaha zako. Na alafu tutatoa ndugu Awadhi pale nafikiri anatayarisha majina ya watu watano hivi, au sio? Watakutana ZIRPP pale, tutapanga tarehe na siku tutakutana pale. Mheshimiwa Moyo tafadhali.
Mimi nafikiri sidhani kama nina mengi tena sasa hivi, ila nawashukuru nyote sana tena, na mimi imenipendezesha kuona kwamba hizi semina namna hizi zinahitajika kufanyika kila wakati. Watu wanapata fursa ya kutoa maoni yao, watu wanapata fursa ya kutoa joto lao, na watu wanapata fursa ya kutoa mwongozo wa nini tufanye. Na haya yote mliokuwa tumezungumza hapa ametusaidia kuona namna gani twende mbele. La pili na la mwisho, nilitaka kumsaidia jamaa yangu Bwana Hassan Al Hassan, maana ningeondoka bila kulisema yeye angeelewa vibaya, nyinyi msingeelewa vibaya, maana nyinyi mlikwisha kuelewa, yeye alishindwa kuelewa. Mimi ni mwanachama wa CCM mpaka sasa hivi, na wewe usiingie katika makundi ya kufikiri mbona Moyo hawachi kadi. Hakuna mtu atakayekuja kuchukua kadi yangu mimi isipokuwa Msekwa. Basi si rais, si mwenyekiti, si makamu, si yoyote ila Msekwa. Yeye ndiye anaweza kuchukua kadi yangu, tena kadi yangu namba 7. Tulikuwa pamoja wakati tunaandika fulani fulani fulani, mimi nikapewa namba 7. Na nimekuwa namba 7 kwa sababu kulikuwa na Prime Minister Sokoine kankatangulia kwa sababu ya cheo chake, akapewa heshima hiyo. Ama mimi sivyo, ningekuwa namba 6. Maana mimi wakati tunaunganisha chama, mimi ni organizing secretary wa ASP, na wewe unajua. Kwa hiyo siwezi kubadilika katika swala la CCM. Mimi ni mwanachama wa CCM. Ninachokisema na nataka wewe ujue rafiki yangu kwamba hata mara moja sitoweza kuacha kutoa mawazo yangu ninayoamini kwa sababu mimi ni mwana CCM. Hapana. Mimi si kibaraka wa CCM. Mimi ni mwanachama wa CCM. Wewe kijana wangu kakusifu pale kwa msimamo wako, basi tena usipate tabu na mimi kwa msimamo wangu. Kwa heri, mkutano umekwisha.
Haya, kabla sijafunga Bwana Enzi, nasikia una rai, unataka kutoa rai kabla hatujatangaza majina. Hebu tukusikilize Bwana Enzi. Bwana Enzi.
Mwenyekiti, mimi kwa ufupi tunaomba kutoa rai. Hebu twendeni back to history, turudi kwenye historia way back 1964. Ndio onyesha dokumenti hii kwa makusudi. Bahati nzuri katika dokumenti hii yalitokea mambo kama haya. Sasa mwenyekiti, kabla ya kuteua watu watano mnawafikiria kwenda huko, nadhani tufanye mfumo wa dokumenti hii. Ilipofika mwaka huu 62 ambayo Bwana Muhunzi alisema hapa, dokumenti hii inaonyesha kulikuwa na watu 10 Pemba, watu 10 Unguja, wakakaa pamoja. Halafu wakatoka watu mashuhuri watano Unguja, watano Pemba, wakawakabili Mzee Karume na Ali Muhsin. Mambo yakapita vizuri. Kwa hivyo mwenyekiti, mimi napendekeza kwamba kabla ya hao watu watano basi tufuate utaratibu huu. Alafu si mbaya, wenzetu wazungu si wapumbavu. Wazungu japo wametutawala katika taratibu za sheria, si wapumbavu. Kwa hivyo nasema hao watu watano basi pia kwa utaratibu huu tuanze kwa kamati ya uongozi ya Baraza la Wawakilishi. Baraza la Wawakilishi lina kamati ya uongozi. Kwa kuwa Baraza la Wawakilishi linaendeshwa kwa mfumo wa GNU, wote walikuwemo mule, kwa maana